Across the country have expressed their views on the 2025/26 budget, which was presented in Parliament today by Treasury CS John Mbadi. Some citizens are concerned about the high cost of living. Take a look.
Mambo ya budget, sukari gunia moja kutoka Kitale mpaka Kokro inakuwa 15,000. Sasa sisi tumekosa kusema hata mambo ya budget. Hata ile pesa ya wazee wale walikuwa nakula mshahara ya kidogo kidogo hii, hata makansela zile tuliretire, tulisema tulipwe, hakuna. Wamama ile hakuna. Hii mambo yote inawekwa tu nafunikwa gunia.
Hii bajeti ambayo inasomwa, sisi kama wale watu wa chini tunataka tuone action, tunataka tuone vitendo, sio mambo ya kuongelea na ikwame huko. Bajeti wakisoma, sisi wananchi wa chini tunataka unga iteremke, tunataka sukari iteremke, kwa sababu saa hii sukari gunia imepanda zaidi. Hata wengine hawakunywi, wanaangalia tu sukari na macho. Na kwa sababu gani? Hawana pesa, hawana pesa mashinani.
Kulingana na vile wameweka pesa kwa security, tunaona wameweka 425 billion, ambayo tunaona hiyo pesa ni mingi, lakini kwa ground huku hatuoni chochote. Mapolisi hapa Turkana County kuna police station hazina magari. Ukienda pale kupeleka ulalamishi unapata hakuna mafuta kwa hiyo gari. So naomba kama mambo na agriculture, naona wameweka 100 billion, 120 something billion. So tunaomba serikali ijaribu kuongeza pesa kwa agriculture na pia kwa Ministry of Water, sababu kwa Ministry of Water kuweka 100 million kwa Ministry of Water ni kama kuharibu mambo na water supply hapa kwa nchi yetu ya Kenya.